Kwenye ukurasa wa Instagram wa Madee aliyekuwa manager wa Dogo Janja pamoja na Maarifa, ameandika kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba huyo mchizi bwana ni mmoja wa wale wenzetu waliokumbwa na misukosuko Kongo na kufanikiwa kukimbilia nchini kwetu Tanzania na kulikita kwenye kambi ya wakimbizi Kigoma Nyarugusu. Jamaa ana kipaji, anafanya mziki wake kwenye mazingira magumu sana, lakini anajua kujipush mpaka watu wanamsikia na kumtazama. Ombi langu kwa media za Tanzania, mtazameni huyu jamaa kwa jicho la tatu, msapotini kama mnavyo wasapoti kina Maarifa pamoja na Dogo Janja na wanamziki wote wa hapa nyumbani. Sijawahi kukutana naye wala kuongea naye, ila namfuatilia vituko vyake humo kambini. Anza na wewe kumfuatilia, naamini utampenda. Anaitwa Nyago Man. Huu ni wimbo wake mpya unaitwa It's My Time. Kwa kuwa shughuli zake za mziki anazifanyia kwenye ardhi ya Tanzania, naomba BASATA Tanzania mumkumbuke kwenye tunzo za Tanzania. Pia wanahitaji faraja watu wa aina hii, na sisi wa Tanzania tusifike kwa hili. Pigeni ngoma zake, asanteni sana. Aliandika Madee, manager na mwanamuziki wa hip hop. Ameandika ukurasa huu kwa kumtakia Nyago Man big up sana na kusema kwamba Watanzania waweze kumsupport. Hii ni EPA TV, naamini wako GG Director. Asanteni sana.